Na jioni hii ya leo maafisa wa upelelezi wanawatafuta watu wanne wanaodaiwa kuhusika na kutoweka kwa wasichana sita wa shule za upili katika mtaa wa Komarock hapa Nairobi.
Na wasichana hao walitoweka nyumbani kwa zaidi ya juma moja hadi kupatikana kwao hapo jana.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, kwa kutwa nzima wasichana hao na wazazi wao wamekuwa katika idara ya upelelezi wakiandikisha taarifa.
Kwa siku ya pili, maafisa wa upelelezi waliwahoji wasichana sita waliokuwa wamepotea kwa zaidi ya wiki moja hadi kupatikana kwao hapo jana. Wasichana watatu kati yao walipatikana jana mchana, huku wenzao watatu wakichukuliwa jana usiku na maafisa wa DCI baada ya kurejea kwao nyumbani. Kwa kutwa nzima, wasichana hao na wazazi wao wamekuwa kwenye kitengo cha uchunguzi wakiandikisha taarifa. Duru za karibu na uchunguzi zikitueleza kuwa wasichana wawili waliotoweka nyumbani walikuwa kwa nyumba ya mwanamume mmoja mjini Thika, mvulana ambaye nduguye alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mmoja wa wasichana hao. Wawili hao sasa wakisakwa na maafisa wa upelelezi. Msichana mmoja aliyetoweka kutoka nyumbani kwao eneo la Komarock anadaiwa kuwa alikuwa kwa rafikie mwanamume eneo la Kiambu. Jamaa huyo pia sasa akisakwa na maafisa wa upelelezi. Uchunguzi kuhusiana na ni wapi wasichana hao wengine watatu walikuwa bado unaendelea. Wasichana hao wanadaiwa kuondoka nyumbani kwao siku tofauti, huku ishara zikionyesha kuwa walikuwa wamepanga, kwani baadhi yao walikuwa wamewacha nguo zao kwa marafiki zao kabla ya kutoweka bila ya kuwaarifu wazazi.
Ni kama walikuwa wanaitana one by one, na pia kuna mmoja alikuwa amepatikana, ule amerudisha huyo Talia.
Ni matukio yanayoibua maswali chungu nzima, sio tu miongoni mwa Wakenya bali pia miongoni mwa wazazi ambao wana wao walikuwa watulivu kabla ya kujiunga na marafiki na makundi ya vijana wanaodaiwa kujihusisha na uhalifu.
I am not going to blame parents, because parents, hata when we give them phones, cell phones, and we nyang'anya them after we notice something, they will still communicate in any way. They know how they, one way they find each other.
Kwa sasa maafisa wa polisi wanawalenga watu wanne wanaodaiwa kuhusika na kupotea kwa mabinti hawa na ambao watasaidia kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na matukio haya ambayo yanawapa wazazi wasiwasi, haswa wakati huu ambapo shule zimefungwa hadi mwaka ujao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.